Asante sana ndugu yangu Alhaji Makoe. Kwa kweli hadi hatua tuliofikia, napenda nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu kata ya Makurumla ilikuwa ina doa jekundu, hali ya kuwa hadi taifa wanaifahamu Makurumla ilivyochafuka. Lakini kwa bahati nilipochaguliwa kuwa kaimu wa uchaguzi kata hii ya Makurumla, na tukapelekwa semina, tukaelekezwa na mzee wetu kitengo cha uchaguzi Alhaji Silawe, alituelekeza vizuri na tukayashika yale na tukaja kuyafanyia kazi. Kwa hiyo pale kwenye changamoto nilikuwa najitahidi na kupambana ili kuweka zile changamoto kando, ili wanachama, viongozi wawe katika mstari wa Chama cha Mapinduzi kinavyoelekeza. Kwa hiyo nashukuru Mungu tumemaliza uchaguzi wa nafasi ya mwenyekiti salama, pamoja nafasi ya katibu kura zilifungana na tukarudia karibuni mara mbili, lakini na imani tutamaliza salama kwa sababu sisi wote ni viongozi na wanaopiga kura za halmashauri kuu kumchagua katibu ni viongozi wa matawi na kata kadhalika. Kwa hiyo kwa hatua nilofikia, ninamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kushirikiana na viongozi wa ngazi yangu ya juu. Kila kwenye changamoto alinielekeza na nilipambana nayo na kuhakikisha kwamba tumemaliza uchaguzi salama, na yalobakia tunaomba Mwenyezi Mungu ajalie ili niweze kumaliza salama.
Ni nafasi zipi ambazo wagombea wake wamepatikana?
Kwenye nafasi ya mwenyekiti tayari ameshapatikana mwenyekiti. Kwenye nafasi ya uenezi tayari amepatikana mwenezi. Kwenye nafasi ya mjumbe wa mkutano mkuu mkoa tayari kashapatikana. Nafasi ya mkutano mkuu kata wa wilaya wameshapatikana, na kadhalika. Nafasi ya halmashauri kuu ya kata wajumbe tayari wameshapatikana.
Aha.
Kwa hiyo nashukuru Mungu kwa kweli.
Kwa hiyo bado nafasi moja ya katibu.
Kwa hiyo bado nafasi moja ambayo ikimpendeza Mungu leo tutafanya uchaguzi ili tuweze kumpata katibu wa Chama cha Mapinduzi na tuendelee kufanya shughuli zingine za chama kwa mustakabali mzuri wa Chama cha Mapinduzi na kwa maandalizi ya chaguzi zijazo za 24 25.
Asante. Na kutokana na hali ya Makurumla, ni changamoto zipi zilizojitokeza katika uchaguzi wa nafasi hiyo za mwenyekiti na hao waliopatikana?
Changamoto zilikuwepo ni nyingi, lakini kwa busara nilijitahidi kupambana na changamoto zote ambazo zilijitokeza na hatimaye hali ilikuwa shwari. La kwanza lililojitokeza, kuna mjumbe alikuja akamwagia maji katibu ambaye anamaliza muda wake, huku akitangaza maji yale ya upako. Kwa hali ile kidogo ilileta sitofahamu, na yule mtu tulichokifanya tukamtoa nje ili asituharibie uchaguzi. Na baada ya kumtoa nje tukawaeleza wajumbe wa mkutano, jamani, yule tumemtoa kwa sababu amekuja na maji amemwagia katibu anayemaliza muda wake, na hali ya kuwa yule ni mgombea, unapomwagia maji ataashumu nini? Kwa nikawasihi na kuwaomba wajumbe wa mkutano huo kwamba usimfanyie kitu mtu yeyote bila ridhaa yake. Utakapomfanyia mtu kitu ambacho hajakipenda ataleta hamaki, na kitakapokuwa hamaki itaanza vurugu, mwisho wa siku uchaguzi wetu utaharibika. Kwa hiyo niliwasihi wajumbe wa mkutano na tukaenda vizuri. Pale kwenye changamoto tulikuwa tunajitahidi, zingine ambazo zilijitokeza tulikuwa tunajaribu kuweka sawa.
Asante, hongera sana. Kidumu Chama cha Mapinduzi.
Kidumu chama tawala.
Asante.